Nafasi hii kutoa taarifa kuhusu lengo la mafunzo yetu kwa siku hizi 5. Tunaanza leo, itatupeleka mpaka siku 5, mpaka siku ya Ijumaa. Na nishukuru kwamba mmeweza kuwasili salama wote katika wingi wenu, na wale wanaokuja leo asubuhi pia tunawashukuru. Naamini idadi hata kama haijatimia kamili kabisa, lakini wingi huu unaakisi kwamba mko tayari kushiriki mafunzo kikamilifu kabisa. Basi kama tulivyosema, mradi wetu unajikita katika masomo mbalimbali. Ukumbi huu tulishafanya semina ya somo la hisabati na somo la sayansi, lakini pia walimu wakuu ninaamini karibu wote waliokuwepo waliweza kushiriki semina, aidha somo la sayansi, aidha somo la hisabati. Lakini pia tulikuwa na mwalimu wa somo la sayansi na mwalimu wa somo la hisabati ambao wako tayari shuleni kwetu kule. Sawa jamani? Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hizo program kupitia masomo, lakini sasa hivi hitaji kubwa hata la serikali inaanza kuangalia upande wa maisha, maisha na ustawi wa binadamu. Sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa. Kuna mdudu anaitwa stress, si ndio? Mtoto mdogo ananiacha na stress zangu. Yaani inakuwa kama ni sifa, lakini sio kitu kizuri sana. Na kinatuathiri sana, na kinaathiri jamii sana kwa kiasi kikubwa. Mmomonyoko wa maadili umekuwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mtu akwambia nina stress zangu niache, atafanya kile anachokiona kwake kinastahili. Ndio maana tunaona matukio makubwa makubwa ya kutisha yanaathiri jamii zetu. Watoto wadogo wanafanyiwa matukio makubwa kwa sababu huyu mtu hajajengwa kimaisha. Sawa? Kwa hiyo sisi kama mradi pia tumeona kuna haja ya kujikita kuangalia ustawi wa binadamu kupitia somo la stadi za maisha. Najua sio somo, lakini naweza nikasema ni mahiri ya stadi za maisha ambayo tunaitarajia tujifunze kwa kipindi cha siku 5. Lengo kubwa ni kumnufaisha mwalimu mwenyewe kwanza, pili kumnufaisha mwalimu mwenzake shuleni, tatu kuwanufaisha wanafunzi, ili tujenge kizazi kipya ambacho kimejengeka katika maadili stahiki. Hatuwezi kufikia malengo tusipokuwa na taaluma au tusipokuwa na stadi, na stadi zinapatikana kupitia mafunzo mbalimbali. Baadhi ya mafunzo mojawapo ni kama haya tunayofanya, ni ya muda mfupi, lakini mtajifunza kwa vitendo kupitia mpango wetu wa SITT, stadi hizo ambazo zitawajenga. Kwa hiyo kwa kipindi hiki chote tutajifunza mada mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujua stadi za maisha ni nini na tuziishije, lakini pia kuhusu afya, afya na usafi, hiyo pia ni sehemu ya stadi za nini, za maisha. Lakini pia tutaangalia kuhusu maadili, sawa? Lakini pia tutaangalia kuhusu uadilifu, lakini pia tutajikita kuangalia juu ya utatuzi wa migogoro, sawa, na kutunza amani. Lakini pia tutakuwa na kipengele kingine cha muhimu sana, namna ya kuwa mzalendo, sawa? Tukirudi huko nyuma tulikuwa wazalendo sana kuliko sasa hivi, si ndio? Sasa hivi tunapotea kidogo. Kwa hiyo nafikiri tutajikumbusha, ni mambo ambayo tunayajua, sio kitu kipya, tunayajua, lakini tunataka kuyafanyia vitendo ili tuweze kuyabeba yakatujenge sisi, wajenge walimu wenzetu shuleni, lakini pia na wanafunzi wenzetu. Kwa hiyo kwa kipindi chote cha siku hizi 5 tutajifunza haya mambo mbalimbali. Tutajikita kwenye stadi za maisha tu, lakini tutajiona namna gani tunaweza kutumia maarifa mengine kupata stadi za maisha. Kwa mfano, mtu anaweza kuambia kwenye somo la hesabu unapata stadi gani za maisha, lakini kama mtu hujamuelimisha hawezi kugundua, si ndio? Lakini kuuliza unapata stadi gani za maisha, mtu anaweza kukutajia, si ndio? Kwenye somo la hesabu unapata stadi gani za maisha? Kwa mfano, stadi gani unaweza kupata? Kwa mfano kufanya biashara si stadi za maisha, si ndio? Kwenda dukani kununua. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya stadi za maisha zimejikita kwenye baadhi ya masomo yote. Lakini hatuna somo maalum kama stadi za maisha. Tutaangalia namna gani tutaitumia katika mchopeko au katika kutengeneza mbinu mbalimbali za kufikisha ujumbe wa stadi za maisha.
Mwisho wa siku tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo ni washukuru sana kwa kuja, na baada ya hapo nitakuja kutoa maelezo mafupi kuhusu programu yetu ya mpango wa SITT, ila kwa sasa tunajikita katika malengo haya.